Bongo Trendy TV.
Na leo niko na Mama Kimbo pamoja na Kimbembe wenye jiji lao la Instagram. Mama Kimbo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo?
Poa.
Niko poa kabisa.
Kwanza una ahadi yangu, ulisema unanyonyesha binti yako.
Usijali, lete posa.
Mahali sasa, mahali.
Asalete kwanza posa, ukikubaliwa utaleta mahari. Hakuna shida.
Watu wa pwani nasikia mna mahari kubwa sana nyie.
Hamna, ndogo tu, usijali.
Wewe mwanao utengeneza kwa shilingi ngapi mwanao?
Hata msahafu ukinipa unatosha.
Mimi nimehifadhi juzu 30 Mama Kimbo, mimi Muislamu pure kabisa.
Wala usijali.
Nasoma juzu zote mimi pale.
Na mimi ndo ninataka mume wa mwanangu awe mtu wa dini. Nitafurahi sana.
Sasa mimi namtaka yule wa kwanza.
Wa kwanza kishawahiwa.
Takaraya bwana mimi.
Chukua watatu.
Wa tatu.
Raya wa watu.
Wewe Kimbembe hajamendea mendea wanao kweli.
Sasa na huyu si mwanangu, wale ndugu zake.
Udugu wa hivyo siutaki. Ananiahidi ana mtoto wake mmoja yuko Uingereza. Kiasi ananiambia nitamleta kwa ajili yako. Sasa hivi tena anataka kuniweka undugu. Mimi undugu na yeye kwa hiyo siutaki.
Mwenyewe kaniambia atanipa mtoto Mama Kimbo.
Jamani, msinitafutie jengele, sitaki jengele mimi jamani, niacheni.
Okay. Speak about business, Mama Kimbo na Kimbembe mmekuwa watu ambao yani kitaa kinawaamini, kitaa kinawahitaji, kitaa kinawamisi, mna nembo ya kitaa, au sio? Leo mmetuletea product gani kwanza?
Leo tumewaletea product ya asili. Huu unaitwa msio asilia. Ni mti shamba huu unaitwa sandalwood. Huu mti unapatikana India. Tunausaga kwenye jiwe la asili kabisa, ndio tunapata kitu kama hichi. Inatoa rashes, madoa, chunusi, utango tango, mafuta, ngozi kama imeharibika na chemical, labda una weusi chini ya macho, ngozi inakuwa soft nyororo kama mtoto mchanga vile. Yeah.
Kimbembe, how about bei ya product yenu?
Hii bei yetu kwa sababu ni promotion ya Sabasaba, kwa hiyo tumeamua tuuze 15,000 tu. Japokuwa kwa mtaani pia huwa tunauza hiyo bei, lakini kwa sababu Sabasaba unapata kutuona sisi na tunakupa ofa ya kupiga picha zozote unazotaka. Picha 100, 500, kupiga mastori ya umbea. Kwa hiyo yani vyovyote tunakupa free, lakini hii product utatungisha Mama Kimbo na Kimbembe kwa 15,000 tu.
Big time, big time. Kwa shilingi 15,000. Okay. To speak about kazi. Hivi saluni ya Mama Kimbo imesimama eh?
Sana. Yaani Mama Kimbo ni moto na haina mpinzani.
Au labda alikuwa unazungumzia kusimama vipi kwamba sasa hivi haipo hewani?
Kama imesimama katika moto wake.
Mama Kimbo balala mjini. Sasa ukizungumzia Mama Kimbo unaizungumzia Tanzania nzima. Nani ambaye haijui Mama Kimbo Tanzania? Tena dunia kwa ujumla. Dunia nzima sasa hivi inazungumza Mama Kimbo. Hadi wa China, Wahindi, wa Korea wote wanaangalia Mama Kimbo.
Kimbembe niache bwana. Hadi wa China wanazungumzia nini? Kimbembe niache.
Ndiye huyo.
Lile balaa lile si mchezo, lile balaa lile achana nalo. Achana na lile
Kwa hiyo ndio unaielewa?
sana tena.
Wanaelewa.
Hivi tunamwalikwa kwenda India mimi na Kimbembe.
Kulufi mwenyewe anaiangalia kila siku.
Kama watu wache hivi eh?
Tunamwalikwa, nakwambia, wa China tumeitwa, India tumeitwa, mimi na Kimbembe.
Kulufi asipoangalia Mama Kimbo anaumwa. Tumepata salamu zake. Lakini tukaambia usijali. Yaani tuko kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunaona kweli soko letu linazidi kukua mpaka Wahindi wanatuelewa, wazungu, alhamdulillah.
Speak about kwenye TV sasa hivi hatuioni. Why? Mama Kimbo hatuioni sasa hivi kwenye TV.
Kwa sasa hivi imesimama kweli Mama Kimbo, lakini Opli can God wish mwezi wa 8 tarehe 15 will be back. Tutarudi kwa kishindo kabisa.
Tukimaliza hapa Sabasaba tunaingia location kushoot.
Yeah.
Ya kushoot mambo mazito. Yaani safari ni balaa. Yeah.
Sema inasemekana bwana Kimbembe huyo zile fujo zake hata akiwa location yani ndo alivyo.
Hamna, Kimbembe hana tabu kabisa. Yuko very polite. Tena mwanangu wala msimsingizie, mumuache.
Mchangamfu wa kutosha, labda kwenye uchangamfu.
Aliniambia anapiga sana matukio na wanawake wanamuumiza sana.
Wanamuumiza? Hamna. Wanamfuata hivi. DM kama zote. Lakini Kimbembe kashaoa, wamuache.
Kimbembe ameoa kumbe.
Mama akasema inawezekana anataka kuniozesha mwanae, sikasha kwambia na mwanae.
Mama Kimbo mimi Mama Kimbo kaniambia mimi ananyosesha. Mama Kimbo mimi ananyosesha yupi kwanza?
Kimbembe kwanza wa kwake hayuko Uingereza, yuko Marekani. Wako wewe yupo, usijali.
Kwa Bongo iko Uingereza.
Yuko hapa hapa wa kwako.
Mimi namtaka baba, mimi Kiingereza sikiwezi bwana.
Gombania kombe na Barnaba.
Kama na Barnaba pale pale.
Pale pale gombania. Ndio yule alobakia naona kwa hapa Bongo.
Mama Kimbo hongera bwana.
Hongera ya nini?
Kia Barnaba kama Muislamu.
Barnaba.
Asa asiwe Muislamu mchezo. Wewe Mama Kimbo unamuonaje kwani? Ala. Ha. Sababu usipokuwa Muislamu unakuchamba. Na asipokuwa Muislamu Barnaba nitamwendea na matarumbeta na nitamchamba hatari. Haya.
Kwa ndoa ipo, ndoa ipo pale.
Soon inshallah. Yeah.
Mama Kimbo kasema.
Mama Kimbo kashasema, nani usiseme? Wewe nani mpaka usiseme?
Sio ulimwashia moto bwana. Bwana mwe binti yangu mimi nishachoka.
Tulimwende na matarumbeta mimi na Kimbembe.
Hey, mlienda kumchamba Barnaba.
Mimi nilimsindikiza. Nilimsindikiza Mama Kimbo. Si unajua anajuaga mimi jeshi lake akiwepo na mimi kidogo ulinzi unakamilika.
Bwana mkamwambiaje?
Ah. Wewe subiri atakwambia mwenyewe. Tumemchamba na matarumbeta na Kigoma. Tukamwambia unakuwa Muislamu huyu. Unakuwa Muislamu huyu, na kuuliza Barnaba. Anaambia mama nisamee, nakuwa Muislamu mama.
Hatari.
Nataka nifahamu Mama Kimbo, unapokaa na Kimbembe, vitu gani ambavyo huwa unamshauri Kimbembe?
Mimi nikikaa na Kimbembe namshauri awe kijana mzuri, ampende Mungu. Yeah, ustar. Sasa hivi kishakuwa star mkubwa unajua Kimbembe. Kwa hiyo sasa hivi ustar wake nishamwambia usimudanganye. Abaki vile vile kama alivyokuwa mwanzo. Yeah, akiingia kwenye kazi anakuwa Kimbembe. Akirudi nyumbani anakuwa Saidi Zuberi. Lakini ananisikiliza. Ni mtoto mmoja msikivu sana, mpole, mtiifu. Hana matatizo na mtu. Namkubali.
Kimbembe, let us speak. Mama Kimbo sawa ni mama yetu, lakini kuna ushauri mama anatakiwa ushauriwe pia. We understand binadamu wote hatujakamilika. Nataka nifahamu, speak about kana Mama Kimbo. Kitu gani ambacho huwa unamshauri Mama Kimbo?
Kwa upande wangu mara nyingi mimi na mama waga nazungumza biashara, na ndio maana hata leo umetukuta hapa tumekuwa pamoja kwenye biashara. Sisi ni wasanii ambao tunaweza tukasema tumekuwa kwa miezi michache tu, tunamshukuru Mungu tumeweza kukua. Lakini pia tunashauriana sana katika issue ya kibiashara. Na ndio maana unaona leo tuko pamoja, tunasambaza biashara hii tukiwa pamoja. Kwa hiyo tunashauriana sana mambo mengi kwenye biashara. Kuna wengine unakuta labda ni wakubwa ambao wametutangulia, lakini hata kwa sisi ambao tumeanza kwa hivi ambavyo tumefikia leo hii tuna product yetu ni pakubwa, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo katika issue ya biashara ndio kitu ambacho tunashikamana sana na kushauriana sana sana mimi na huyu mama.
Big time. Unavyomwangalia Mama Kimbo hapa sasa hivi baada ya miaka 3 kwenye tasnia yake ya uigizaji, unamwona wapi Mama Kimbo?
Mama Kimbo namuona mbali sana. Inshallah naamini atachukua tuzo za mbele.
Ah, inshallah.
BT tunatoboa BT.
Kama kawa.
Tunatoboa.
Inshallah tuombe Mungu tunatoboa.
Wewe bwana, nyinyi mmesikia kuna watu wamefurahia baada ya Diamond kukosa tuzo.
Kuna watu inawezekana kweli wamefurahi kwa sababu kwenye social network tukipita tunaona, lakini naona sio kitu kizuri kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzetu, inabidi tuweke tofauti pembeni. Kama unajua bwana tofauti naye, zote ziweke pembeni, tuangalie kazi. Hicho ndio kikubwa cha kukiangalia hususa katika kukuza sanaa yetu ya Tanzania.
Mama Kimbo, unaambia watu, unaambia neno gani vijana ambao wanapenda kulelewa na wanawake?
Hapana, unajua mwanamme aliumbiwa mateso. Toka siku anaumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanamme aliambiwa nakupa uende ukafanye kazi kwa bidii, ukatumie nguvu zako kumlisha mwanamke. Na mwanamke aliambiwa atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo wasikatishe kauli ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema wanaume wafanye kazi. Kwa hiyo hata kama unapata mwanamke ana pesa, lakini na wewe pambana kistaili yako ili umsaidie mwenzio. Yeah.
So wanawake nao wasigome kuzaa basi.
Hamna kuzaa ni majaliwa. Unaweza ukapata mwanamke ukamuoa asipate mtoto kawa Mwenyezi Mungu hajapenda. Ya, kwa hiyo kuzaa ni majaliwa, lakini kuoa ni sheria na mwanamume kutafuta pesa ni sheria.
Barnaba atafute pesa.
Barnaba anamlea mkewe. Wewe unamuonaje Barnaba? Barnaba sio Marioo wala sio King'asti. Barnaba hata mimi mwenyewe ananitunza.
Anatunza mpaka mke wake.
Asimtunze mkewe kwa sababu gani? Mwanamume ukimpenda mwanamke, ujue kabisa familia ya mwanamke ni ya kwako.
Kimbembe unatunza na Barnaba? Barnaba anakutunza.
Barnaba mtunzaje mimi?
Shemeji yake sasa.
Ya shemeji yangu, lakini pia upande mwingine hasa wewe unanitafutia mimi ushemeji kwa Barnaba, kati yule mimi atakiwa awe mume mwenzangu. Mbona unajisahau sana? Usi ana mtoto mwingine amekwambia Uingereza.
Wewe si mtaka Marekani wewe?
Ndio yule wa Marekani. Mimi na
Raya si kwa Bongo.
Sasa mimi Laya mimi dada yangu. Laya ni shemeji yangu. Kwa hiyo Laya na Barnaba nawatakia heri katika mapenzi yao. Ila Laya ni shemeji yangu kwa mdogo wake wewe wa Marekani.
Unaona Mama Kimbo atakupa kweli mtoto wake?
Tampa.
Atanipa, kaniambia mwenyewe, kaniahidi sana.
Alafu mimi nampenda mwanangu, na nataka huu udugu wetu usife huu. Uendelee milele.
Hivi saruni ya Mama Kimbo kuna spelling ngapi?
6. Au zote saluni ni 6.
Mama Kimbo zote yote saluni ya Mama Kimbo kuna spelling ngapi?
12.
16.
16.
16.
Basi 16 gawanya kwa mbili unapata ngapi?
1.
16 gawanya kwa 2 8. 8.
Kweli?
Hii siuke tena kwa Juma Lokole. Na Juma namwambia Juma kila siku anachukua clip zetu anaturusha tukishafanya blanda. Hii tunaomba leo isiruke. Tunaomba tafadhali. Ni 8 6 16 gawanya kwa 2 8.
Sasa nyinyi hapa mmetuambia mnauza mafuta. Pale kwenye bango lenu bwana, karibu saluni ya Mama Kimbo. Huduma zinazopatikana hapa ni kusuka nywele, tunatengeneza kucha, tunapamba maharusi, hapa pambe.
Hapa pambe tu Mama Kimbo pambe.
Nasuka kweli?
Tunasuka, tunatengeneza kucha, kila kitu.
Na safisha tu kucha hapa, mtu anayekuja na kucha zake na mbenga vizuri, tunamtoa magaga kila kitu. Wewe njoo tulete miguu yako na usafisha, naweka kucha kwa bei poa kabisa.
Baada ya hapo tunakupa na umbea bure.
Wewe bure.
Umbea bure.
Sasa nyinyi nasikia nyinyi niwaambia kweli bwana.
Sisi umbea bwana.
Sawa bea.
Okay, dakika moja basi nataka mtugizie vile vionjo vyenu vile vya kwenye tamthilia.
Vionjo vyetu atavipata Instagram, natumia Kimbembe TZ. Kimbembe TZ Instagram. Utaona mambo yote nimeyatupia kule.
Nong'oneza sasa Mama Kimbo kidogo.
Na Mama Kimbo _OG, wewe njoo kule, kila kitu kutakuwa kule.
Nong'onezeni kidogo basi.
Nini?
Nong'oneze tu kidogo.
Exclusive Bongo Trendy TV.